Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii adhimu ya ABALQAASIM Online TV. Kwanza ni kusihi usiache kusubscribe katika chaneli hii kwa sababu ina mambo mazuri ambayo yanakufundisha katika dunia yako na akhera yako. Pili, leo nataka nitoe salamu za Ijumaa. Salamu za Ijumaa ni kwamba kila mmoja ajitathmini, ukifanya maasi unafanya kwa sababu gani, na ukifanya kheri unafanya kwa sababu gani? Yani Mwenyezi Mungu anauliza kwenye Qur'an, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fadalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Mwenyezi Mungu anauliza, ewe enyi wanadamu, jambo gani, kwa sababu gani mnamwasi Mola wenu mkarimu? Nini sababu inayokupelekea mpaka ukaamua kumwasi Mola wako mkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fadalaka, Mola ambaye amekuumba sawasawa na akakulinganisha akakuweka vizuri. Kwa wakati Mwenyezi Mungu anauliza swali hili kwamba nini kinachofanya muasi, anauliza ni kule kukuumba sawa sawa, kukulinganisha ama kitu gani? Lakini kama hilo litoshi, hata unapomwasi, hata unapofanya khairi kwa Mwenyezi Mungu, unataka kujua unafanya khairi kwa sababu zipi? Ni mapenzi yako au unafanya khairi kwa sababu tu kuna kitu fulani huna? Kwa mfano, mtu anaweza akawa anaswali swala tano, lakini kumbe shida yake anataka kazi, anamlilia Mwenyezi Mungu ampe kazi, akimpa anakimbia. Mtu anaweza kuwa anaita tasbihi sana, nyiradi sana msikitini, kumbe nyumbani kwake hakukaliki, kuna ugomvi, mke wake kakasirika, anaenda nyumbani kumbembeleza mkeo kupitia msikitini. Lakini mtu vile vile anaweza akawa hataki kuzini, lakini kumbe ameshindwa kwa sababu hana hela tu, lakini sio kwa sababu anamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa ukifanya khairi, jiulize khairi hii unafanya kwa ajili ya Mungu au kwa ajili tu kuna kitu fulani hujakipata. Ukifanya shari, jiulize una sababu gani za msingi za kufanya shari? Ni kwa sababu ya uzuri ulionao, pesa, umaarufu au kitu gani? Tafakari, chukua hatua.